Nongwa.
Rehema, umetoka wapi?
Dukani
Fanya nini?
kununua kitu
Kitu gani?
nimekikosa.
Hivi unajua Rehema, siku hizi umebadilika sana. Unajua umebadilika sana mdogo wangu. Tokea umejiunga na huyo bibi, sijui ndo anaitwa bibi Cheupe. Umebadilika sana mdogo wangu. Unajua bibi anakuharibu.
Kwani vipi dada?
Kwani vipi nini? Kwamba uelewi au? Umebadilika. Yaani anakuharibu, umejikuta yani umekuwa jeuri, yani unajikuta wewe kila kitu unakiweza. Hujafika mdogo wangu. Unapotea.
Dada, kuwa makini. Usipokuwa makini nitakupoteza.
Utanipoteza wapi? Nina Yesu wangu. Hamniwezi chochote na huyo bibi Cheupe, sijui bibi Cheusi, sijui atajua mwenyewe. Utanipoteza mimi nina Mungu wangu.
Yesu eh? Sawa, tutaona.
Hauna lolote. Tutaona, tutaona.
Tutaona.
Mshindo katika jina la Yesu.
Bibi, karibu mtoto wangu. Bibi, nina shida.
Shida gani?
Bibi, tushapata mpinzani.
Mpinzani?
Ndiyo bibi.
Mpinzani huyo nani tena huyo anatafuta anaotutafuta sisi sasa hivi?
Dada.
Dada yako huyu unaomjua mimi au mwingine?
Ndiyo bibi. Huyu huyu unayemjua wewe bibi.
Ehe. Kwa nini anajiamini hivyo?
Anaomba sana.
Anaomba maombi, maombi nini? Maombi watu wameomba na watu tunakula tunamaliza.
Nimekutana naye huku amenitishia, amesema eti ana Mungu wake anaendaga kwenye maombi kila siku, kwa hiyo hatuwezi kumfanya kitu chochote.
Hebu sema unatakatakaje hapa wewe, labda nielewe zaidi.
Nimekuja hapa unipe nguvu.
Sasa ndo mfano ndo mazingira kama ya jana yale. Yale yale.
Ehe. Poa, vipi hapo?
Fresh. Oh, fresh.
Kama kawa.
Kama kawa bwana.
Sikia, nimetoka kwa bosi kule.
Ehe.
Nimeenda kuchukua hela.
Poa.
Bosi kaniambia kashawagea. Afu nashangaa mpaka sasa hivi langu mimi sijafanyaje? Sijapata. Sasa wanangu, mambo yasiwe mengi, naombeni hela yangu.
Ah, hela yenyewe mwanangu tumekutana matatizo huko tushakula wangu.
Matatizo yako wewe na langu mimi vitu vile tofauti. Sawa, mimi nimetumia nguvu kule nataka hela yangu. Yaani sitaki mambo mengi. Mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao, ndio maana nimetoka kwa bosi mimi nikachukua hela yangu.
Tumeilamba. Babu. Ndio hivyo.
Umeomba hela yangu.
Sasa wewe mwanangu, wewe unakuja unakoroma kama unashukuja taratibu kaomba, jamani naomba msaada, tuelekeze taratibu. Sio kuja unakoromea sasa wewe ni nani kwanza? Yaani wewe hela
Yaani mwanangu mimi nikuombe kwenye hela yangu. Nimetumia nguvu zangu.
Sasa usitupe kwanza hela iko kwa nani?
Nimemwaga jasho shamba kwa wenyewe mmeona, afu nakuja sema mbele niwaombe mimi kabisa niombe yangu kwenu.
Washa.
Yaani hela yangu mimi nguvu zangu nimezitumia nije nikuombe. Labda kumuomba ni bosi kule, labda kwa sababu kanichelewesha, bwana bosi kuna moja mbili tatu naweza nikamuomba. Mwanangu umechukua hela tumefanya yote kazi afu mimi nikuombe.
Usitumbe, hela situmbe. Sasa situmbe kwani hela kwa nani kwanza? Hela siku kwetu.
Na sisi tunakwambia hela tushakula.
Hela iwekeke kwani.
Au sio?
Kwani hela iwekeke hela?
Mmekula hela yangu au sio?
Ndio.
Au sio? Watu kama nyinyi sisi tunawatafuta kinyama. Nikuulize swali.
Aha.
Unataka nguvu
Ndio bibi.
tumzime yule mtu.
Ndio.
Aha, hilo jambo rahisi limefanikiwa. Hilo ni jambo dogo tu, unamfinyanga, unamvuta, unamleta, unamuinua, unamuweka, unamzima. Ni kitu chepesi tu. Ngoja.
Nongwa, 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 Nongwa,
Sasa tumefanikiwa. Unakiona hichi kitu?
Ndio.
Hiki kitu hiki unaenda kuweka mchagoni, unaenda kunuia kwamba huyo mtu akatike, unaweka, unakificha asikione. Ukamdani siku moja tu, kisha na leo yanakufa, kesho unaweza kuchukua mzoga mara moja,
Kwa hiyo basi haraka bibi.
kaweke mchagoni. Hiki hapa mjukuu wangu, nenda kacheze nao mjukuu wangu.
Jasho la mtu linaliwa.
Eti
Jasho la mtu linaliwa.
Jara jasho kula hela.
tumefanyaje?
Ah.
Tumefanyaje?
Au sio?
Vishaliwa sasa.
Baridi.
Ndio.
Jasho la mwanaume linaliwa. Au vipi wanangu?
Leo tumefanyaje sasa?
Si mmekula langu? Mimi watu kama nyinyi nawatafuta kinyama.
Tumefanyaje?
Baridi, si mmekula langu?
Mwanake.
Oa baridi wanangu, ile fresh.
Chaje
Anaogopa nani?
Si mmekula langu?
Wewe tunakuogopa wewe, tuogopeshe wewe.
Baridi. Baridi, baridi.
Sikiliza, utukopeshe.
Fresh, fresh, baridi, baridi, baridi.
Huyu.
ah jamaa anatuletea uchizi.
Anatisha huyu. Wewe unijue. Anatuogopesha.
Jamaa anajifanya vizuri
Huyu acha kutia mikosi. Mikosi. Babu, mko siendi tena huko.
au huko tu.
Hakuna chukua mawe akatupiga mawe. Watu wewe, lakini angetujua huyu hilo.
Turudi zetu tu. Turudi zetu.
Nongwa, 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 Nongwa.
Wenyewe wenyewe bana.
Karibu.
Aha.
Karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu.
Sasa
Karibu, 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 karibu.
okay.
Karibu tukae. Karibu, karibu. Karibu. Karibu tupite wenyewe kaka makini. Watu wenyewe unaweza kuondoka mzima mzima. Karibu.
Ya.
Pole.
Nani? Habari yako bana?
Safi bwana.
Uhakika eh?
Uhakika. Karibu mzee mwenzangu.
Ah, mura sana, mura sana.
Sawa. Sawa. Vipi? Mama mtoto jambo nyumbani?
Ah?
Au makusudi wewe?
Sasa sema zangu napotea sana kuhusiana na mke wangu. Sasa nadhani niende one way. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Naenda moja kwa moja. Umenielewa?
Nimekuelewa sana.
Bwana, jambo ambalo limenileta hapa ni hilo, kijana wako.
Moja. Kijana wangu mimi.
Swali gani? Kijana wako ameanza balaa mtaani.
Baya vipi hii?
Kijana wako bwana kajiunga na mambo ya ajabu sana.
Ajabu. Vipi hali?
Umenielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
So mpata huyu bi nani, bi Cheupe
Mtaa wa pili.
na unamhofia sana.
Mbaya. Hivyo.
Sasa ukisikia tu yeye bi meupe, ni mbabe mbabe, bi meupe safi. Jeuri mojawapo ni kijana wako ndani ya mpango.
Kijana wangu mimi anampa kibuyu bibi Cheupe.
Sio, unaelewa kwa makini hapo?
Nakuelewa vizuri tu.
Kijana wako sasa hivi ni mchawi.
Chawi, mwanangu mimi chawi.
Sasa unastuka au umeona wali sikukuu?
Toba. Jipya. Jipya kaka. Jipya. Sio narudi. Wewe mtu mrefu, ufupi wangu mimi atakuwa kama wewe. Sasa nanyoa na panga na mtoa hasa zote kwa panga na nyoa. Hata mpaka shangazi yake naziona. Kwenye familia yenu hajawahi kutokea mchawi, yeye shangazi yake wala bibi yake za babake mambo hayo hamna. Naweza kushika wewe mzee, haya niambie.
Sasa mimi nimeamua kulivalia nini? Njuga.
Tumekwisha. Nini? Toka miaka 30 niliyokabidhiwa hiki kilinge haijawahi tokea. Mbuzi wote wameondoka.
Au mbuzi tutapatia wapi na wekundu wapi?
Nishavaa gombati. Licha ya kwamba ni mzee, nazipiga vizuri sana.
Wewe
Sio unanielewa.
Lapo
Nazipiga ngumi vibaya mno.
ngumi.
Sasa mwambie kijana wako. Tumekaa sana mzee, tunaheshimiana sana.
Mimi najua.
Tangu 1900 ngapi?
Mwaka 22.
1900 na ngapi? Ehe. Safi.
Najua.
Safi.
Najua.
Sasa kijana wako bwana atapotea. Naomba bwana mwambie. Nimeamua kulivalia njuga swala hili. Umenielewa?
Nakuelewa vile.
Tunaenda kumuondoa mmoja mmoja.
Sasa sikiliza. Najua atapotea. Lakini tabia hiyo uchawi, yaani mimi yaani namuomba akinizingua nitakupa jibu. Mimi babake katoka mwisho hii.
Kwanza kama si nani huyu?
Huyu. Ni sababu yaani familia baba yangu mimi, yaani bibi yake yeye, kwa baba. Mambo ana wote mashangazi zake wapo, shangazi zake dada zake wapo, najua. Hawajui.
Kumbe wapo, walikuwa sijawaona jambo za asubuhi.
Wapo.
Mambo bwana haya.
Unaona, unatengeneza unaona mambo haya kwenye chakula huko.
Sasa ndugu yangu, mzee mwenzangu, mimi nakuahidi nitamuua mmoja mmoja. Sawa? Sasa kabla sijafanya jambo la kufanya kwamba ujisikie vibaya mzee mwenzangu, nimeamua nikwambie kijana wako mwambie akae mbali.
Namsubiri kwa hamu, unaona kiti? Namsubiri yeye. Namsubiri hapa, unaona? Ukitoka hivi akija tu kazi anayo.
Anayo eh? Basi itakuwa jambo la msingi. Maana kama hujamwambia na kuahidi mzee mwenzangu nitamnyosha.
Ama tatizo. Anataka familia yangu mimi.
Nimemaliza mimi mzee mwenzangu.
Nimaliza. Sasa unamaliza kirahisi rahisi tu au hivi basi?
Taarifa.
Taarifa.
Kama huwezi kumwambia mimi nitamnyosha.
Nitamnyosha mwenyewe, nitamwambia mimi mwenyewe niko nini nayo.
Umenielewa?
Wewe kimbili kimo, wewe mrefu, wewe mkachukua kwa shangazi yake, lakini mimi ndio hivyo tena.
Sasa kama akili zimeshakaa kama nywele zake nitazikusanya.
Nitamnyosha. Ili najua, lakini tujamaliza waziri.
Umenielewa? Umeelewa wazee?
Mimi yule nitamwambia. Akirudi hawa dada zake na shangazi zake wanajua wote familia yangu.
Aha, okay.
Watajua. Nitamwambia mmoja, yeye nitamwambia kama kilifungua. Mimi namtoa siku ya pili na
Wewe mwache, akizingua mwache, wewe mnyosha vizuri. Hana shida.
Asishakuelewa mzee.
Asumbue yule.
Asubuhi basi kwa hiyo.
Haina hajafunga mlango wako bana.
Haya bwana, kasalimia nani bibi kijacho mle.
Alafu na habari zako mpuze wewe.
Vipi tena?
Unamuuliza ulizia mke wangu mpuzi sana.
Ala, ama kujipendekeza tutaongeza mke watatu, wewe mwenyewe kimzito. Wewe mwenyewe. Haya bwana. Kweli.
Haya bana.
Haya. Haya. Jamani huyu kijana huyu akasema uchawi huyu akaanza lini jamaa? Kwa subiria mimi nijue. Wewe una ufikiria atanijua mimi kama babake au babake. Hapa sasa nisubiri mwanangu huyu atanikoma.
Alo, makao makuu Misri, nahitaji kikao jioni kutokee, tukutane Kilingeni.